Mwanamume kama ukishakuwa successful na unakuwa kuna viwango unavihitaji pia.
Kuna viwango na
Yaani ukisha mwanaume ukishapata hela kuna vitu fulani unasema bana. Unajua kuna nilikuwa nasikiza jamaa mmoja anasema ananichekesha sana. Anasema kwamba bana wanawake wanakuwa wanajua ukikaa na mwanaume akiwa hana hela, siku akipata hela na wewe badilika.
Mm.
Sasa mwanamke mlikuwa mnalala njaa, ukipata hela anataka uendelee yaani anakuona kama yule mliyekuwa mnalala njaa. Hicho kinamfanya mwanaume anakuwa disinterested na mke wake. Mwanaume anaanza kaa zake na wanawake ambao wanamuona sasa ana hela.
Wanamuona kama amejipata.
Kwa hiyo mwanaume anatakiwa mwanamke anafanyaje? Au anafanya evolution, au ana detect mazingira, anaacha dharau. Mwanaume mwenye pesa huwaga dharau. Sasa ukisa unanijua sana, tulikuwa tunalala njaa, sasa hivi nina hela, unaniambia bana mimi sina kujua sana wewe kipindi hauna kitu.
Wote tukiwa tunachagua ni nini tunakitaka katika maisha. What's our goals? Nini unakitaka?
Basi. Nini ya unataka familia ya aina gani?
Nilitaka kuwa na familia. Unajua nilitaka aina gani?
Kuna watu hawataki familia, kuna watu hawataki familia na wana justification za kutoitaka.
Gani? Mm.
In which is of course it is a problem.
Of course,
Yaani hatukukatalii, ila ni shida, hiyo ni shida, yani utakuwa ujue kwamba hiyo ni shida. Ila unaweza ukaendelea kuishi na shida yako kwa sababu as far as I can tell you, kwa hii miaka yangu nilionayo midogo, najua kabisa haya maisha kila mtu anachagua na uwezi kutwist watu wakatokea kwenye situation unayoitaka, maisha yasinge kuwepo.
unaitaka. Kuna machaguo yake.
Yaani maisha tuwezi tukayafanya yakawa uniform.
Yeah. Yeah, of course.
Kwa hiyo tunajaribu tu kuweka sheria ili kila mtu achague.
Mm.
Niwe kuuliza kwamba kwa nini serikali inajua kwamba ulevi ni mbaya na kubeti ni kubaya na kwa nini haikuzuii?
Haikuzuii. Yeah.
Serikali inasema nikaviwa nikapewa jibu nzuri sana na mtaalamu.
Mm.
Akaambia kwamba hamna, kulewa si machaguo tu ya mtu.
Yeah.
Tena hatuwezi kuzuia kulewa. Wewe unataka kulewa na sisi tu collect huo ushuru.
Ni machaguo. Maana hii ni individual.
Maana hii ni nchi pia ya demokrasia, watu wanaruhusiwa kufanya wanavyotaka.
Mm.
Kama sasa kama ndivyo, kwani tusiruhusu watu wakavuta bangi na madawa sasa kama si kitendo anaruhusiwa na nyinyi mnapata ushuru. Wekeni ushuru mkubwa kwenye bangi sasa ili mpate na nini? Akasema bangi inasababisha effect ndani ya muda mfupi, kwa hiyo inaharibu nguvu kazi ya taifa.
Ndani ya muda ya taifa. Tofauti na pombe.
Lakini hii sigara zinaua mtu ndani ya miaka 70 anakuwa tayari ashakuwa useless. So far.
Kwa hiyo haihangaiki sana.
Anakuwa inakuwa tunajua kabisa huko kwenye miaka ya kuondoka, alafu tena ndo unapata manani kansa ya mapafu. Kwa hiyo inakuwa yani hiyo ni my shallow perspective about how those things are going.
Mm.
But I could suspect, nadhani nitakuwa niko sahihi.
Mm.
Ingawa hakuna mtu anaweza akatoka akalisema hivyo kama ninavyolisema.
Kuna msemo wa tunawaumiza tunaowapenda na tunawapenda wanaotuumiza. Hii imekaaje?
Hiyo
Kwenye masuala sasa ya emotions na masuala ya mapenzi na nini.
imekaa kwa usawa kabisa. Watu wanaotupenda tunawapa vyuma na sisi tunachukua vyuma tunakoenda.
Mm.
Kwa hiyo ni kwamba nipe nikupe.
Ah, okay.
Ila the deep connection ni kwamba kuna vitu tu ambavyo viko deeply embedded in that situation.
Mm.
Kitu cha kwanza hapo hivi kinachomfanya mtu anayekupenda umuumize, unaweza ukawa hujui, lakini kitu cha kwanza inawezekana attachment yako, attachment style ulionayo ni aina gani ya mahusiano umeyajua tangia ukiwa mdogo.
Mm. Mm.
Umepata mahusiano ya inconsistency, yani mahusiano ambayo hayaeleweki, ya kuja weka niweke, toa niweke. Kwa kama umepata mahusiano ya aina hiyo, maana yake ni kwamba wewe utakuwa unakaa na mtu ambaye anakupa yale mahusiano ambayo yanaumiza, kwa sababu ndio mahusiano uliyoyazoea.
Yeah.
Maana mtu ukiwa unamng'ang'ania mtu ambaye hakupendi, ni tayari unajua kama hakupendi, ila unang'ang'ana naye kwa sababu unaamini kwamba watu unaowapenda huwa ni wa kung'ang'ania. Unanielewa?
Mm.
Maana love wewe kwako ilikuwa ni ya kung'ang'ania, ni ya kukimbizana nayo.
Kwamba tunarudi utotoni.
Yaani hiyo ni
Maana anasema huwa tunajifunza upendo kutoka kwa wazazi.
utajifunza upendo kwa mazingira tunayoyajua.
Ndio mazingira tunayojua, maana ndio watu wa kwanza kuona upendo au either kama umelelewa na whatever, yani mzazi haimaanishi kwamba kila mtu ana baba na mama, no. Mazingira kama unaosema yani yeyote aliyekulea ndio unajifunza upendo unakaaje, ndio maana kwa attachment tunasema unazungumzia kuanzia mwanzo
Yeyote aliyekulea. Kwanza mwanzo na throughout your relationship imeendaje?
kwamba imeendaje.
Unajikuta tu mtu anakaa na mtu anayemuumiza, sababu ni moja tu, ndio aina ya upendo anayoijua.
Mm. Yeah.
Lakini pia kitu kingine ni traumatic bonding.
Mm.
Sasa hiyo inakuwa haiko sana kuanzia utotoni, Ila ipo hapa kwenye mahusiano hapa. So nielewa. Umeshakuona mtu anakaa na mtu anamuumiza, analia, anaomba msamaha.
Kwa nini watu wanapigwa na wapenzi wao sana? Hata kuumizwa nao na hawawezi waacha.
Ndio. Hivyo hivyo unakuta mtu anakaa na mtu na mpenzi wake.
Yeah.
Si ndio? Anampiga ngumi. Baadaye anaomba msamaha.
Na naomba msamaha.
Sasa hiyo inasababisha na trauma bonding. Maumivu unayoyapata alafu ukapewa reinforcement au reward. Kwenye reinforcement kuna types za reinforcement, kuna positive reinforcement, kuna negative reinforcement, alafu kuna intermediate reinforcement. Sasa hii intermediate reinforcement hiyo ni type ya reinforcement ambayo ni very toxic sana. Maana ndio inaweza kukufanya ukawa kama unatumia madawa.
Yeah.
Unaanza kung'ang'ania.
Unakuwa umeingia kwenye mtego fulani wa addiction na ile kitu.
Yaani unakuwa unapata, yaani unakuwa unajua kama uko addicted na kipigo.
Addicted na kipigo.
Sio nielewa? Kwenye reinforcement hapo ni adding positive adding stimulus to strengthen the behavior. Sasa kwenye positive na negative, positive una add stimulus to strengthen the behavior. Lakini kwenye negative una remove stimulus to strengthen the behavior. Kwa zote ni reinforcement. Kwa kwenye behavior modification au kwenye tabia, kwa jinsi ya kurekebisha tabia, kuna reinforcement, kuna na punishment. Hizo ni njia mbili ambazo zinatumika katika kutengeneza tabia au kuondoa tabia. Na positive tunaongeza kitu kinachokufanya ujisikie vizuri ili uendelee na hiyo tabia.
Baada ya okay.
Au negative tunaondoa kitu kinachokufanya ujisikie vibaya ili uendelee na tabia.
Ondoa. Kwa hiyo huku unaondoa kitu kizuri kwenye negative.
Kwenye positive unaondoa kitu kizuri.
Unaondoa kitu kizuri au unaongeza kitu kizuri kinachokufanya ujisikie vizuri, uendelee na tabia ile.
No, yaani kwenye positive una add. Kwenye positive una add. Ujisikie vizuri ili uendelee na tabia.
Ila kwenye negative
Unaondoa kitu kibaya kinachojifanya ujisikie vibaya ili uendelee na tabia.
usikie vibaya ili uendelee na tabia.
Unanielewa?
Hakuna wiya.
Sasa kwenye intermediate response ile ni ya katikati. Hapo sasa ile unaongeza, yani
Aidha unaongeza na unaondoa, kwa unakuwa na zote.
no, yani ile unaongeza, yani hausubiri kuongeza na kuondoa, ile inakuwa ni pale katikati. Alafu pale sasa ile inakuwa ni mbaya, maana ile inatokea kila
Unapopata hiyo shida.
baada ya tukio. Yaani unapata pale katikati, alafu hakuna muda wa kuevolve, unatulia tena, unapata tena nyingine pale pale katikati. Kwa hiyo hiyo type ya intermittent stimulus ni aina ya stimulus ambayo ni mbaya sana, ambayo ndio inasababisha, wanasema ndio inasababisha addiction. Kwa mtu ambaye amezoea kupigwa,
Alafu akapozwa.
maana ukipigwa, sio nielewa? Ukipigwa unapozwa kwa kuombwa msamaha. Kwa hiyo ile kupozwa ni reinforcement. Sio nielewa? Yaani ile kuombwa msamaha ndio reinforcement, maana tumeongeza.
Umeongeza kitu cha kufanya uendelee na tabia ya kupigwa.
Sasa tunaongeza kitu cha kufanya uendelee na tabia ya kufanyaje?
Ya kupewa kipigo.
Ya kupigwa. Lakini pale pale katikati ndio kuna intermittent pia, maana pale kipindi na kupiga nilikuwa tena nimeondoa tena hiyo reinforcement. Kwa hiyo unajikuta mtu unakuwa kwenye situation ambayo unatamani upigwe ili uje uombe msamaha.
Kwa mfano, maana nishaona hali ya mahusiano haya au yanayoanzia kwenye mahusiano. Kunakuwa hakuna chemistry zaidi ya hicho kitu. Na kama ushakutana na hichi kitu, kuna watu ambao kwenye mahusiano, mfano ukiachana ile traumatic experience, tunaongelea ile ya experience ya nyuma. Maana hii ni traumatic bonding, tunaongelea ile sasa ya relationship bonding ile kwamba kutokana na mtu alivyolelewa, tafsiri ya mapenzi kwake maybe huwa ni ya ugomvi. Mama ameona kwa wazazi, aidha ameona kwa watu waliomlea kwamba hao ni watu wanapendana, si ndio? Wanaishi nyumba moja, lakini utaona kuna kelele, kuna kelele, kuna kelele, afu wanapoa. Unaona kuna hivi, kuna hivi, au kuna kipigo, kuna kipigo, unaona wanapoa. Wanapataga changamoto ya kukutana na mtu ambaye ametoka kwenye mazingira ambayo amelelewa kwenye familia ambayo kelele ni kitu cha kushtua sana katika mahusiano.
Kelele.
Yeye anapiga kwa watu wawili wakikutana, kuna ile kwamba anakwambia tu mdada, anakwambia siko excited na wewe mwanamke, amepoa sana. Na mimi nimezoea vurugu, yani kwamba kashikashi, kwamba ile ndio mapenzi sasa.
Kuna vurugu. Nimesema kashikashi.
Alafu mwingine ukimletea hiyo unakuwa umemvuruga, anasema hapana, yani huyu mtu siwezi kukaa naye.
Hiyo ni more of attachment.
Of attachment.
Sasa ile traumatic bonding unaweza ukawa umetoka sehemu fresh kabisa, hamna tatizo, Ila ukakutana na jamaa wa hovyo, na huyo jamaa sasa akaianzisha pale mkiwa mko fresh.
Traumatic. Okay. Akaanzisha.
Ikaanza kama masiara tu. Akafanya kitu kibaya, baadaye kuomba msamaha.
Sio kwamba ilianza tu baada ya kukutana.
Yaani mnaanza vizuri kabisa, alafu baadaye anakufanyia kitu kibaya ila anakuomba msamaha.
Mnaanza vizuri. No?
Sio naanza mnaanza kwenye kupigwa. Mtu kupigwa waga ni stage ya mbali kabisa. Anafanya kitu kibaya anakuomba msamaha, mnaendelea.
Naendelea.
Anakufanyia kitu kibaya anakuomba msamaha, mnaendelea. Anaongeza, maana wanadamu wana tabia ya kuongeza stimulus. Yaani unaongeza.
Ni kama hivyo madawa kwamba ukizoea addiction fulani unaongeza.
Anaongeza kidawa, ana nini? Alafu maana sasa ile mkireconcile, kuna watu wengine wakireconcile ndio wanapata hamu ya mapenzi, yani wanaenjoy.
Ya, ni kweli.
Kwanza inaenda hivyo hivyo, alafu inafikia sasa inakuwa kama dawa.
Mara nyingi sana.
Unaweza kutoka mwanamke anapigwa lakini wala hana shida. Hana shida.
Naambia ukipiga usiingilie.
Oh, piga waache tu wapigane, kesho utakuta wanakunywa supu. Na mwanaume mmoja kule nyumbani alikuwa anampiga mke wake, kesho anamletea supu, yani anamletea zawadi. Na ndio inaendelea.
Kwa ni namna ya wao kutafuta.
Kwa hiyo usije ukaingilia vitu vya watu. However, sasa tunachokifanya, tunajaribu kujadiliana na kuambiana bana.
Yeah, of course tunapiga story kuangalia.